Ni kweli kikosi cha Simba kinatabirika,
Kabisa kabisa.
kwamba kinatabirika. Nimeona uchambuzi umekuwepo kwamba Simba ina wachezaji ambao wanatabirika. Ukisema uwatoe hao, watu wanaweka swali, taja wengine kwamba mtoe Libasse Gueye, mtoe Anicet Oura, mtoe Elie Mpanzu,
Unachosema ni sahihi kwa sababu unaweza kuona timu yetu wachezaji ambao first 11 na walikopo sabu kuna ubora ambao unaopishana. Hawezi ukasema kwamba wanaweza kwenda kucompete moja kwa moja, hapana. Ukiangalia ubora wa Libasse, ukiangalia ubora wa
kwamba nafasi anayocheza Libasse Gueye, mchezaji ambaye yuko nje kwenye mwenye namba anayocheza nafasi Libasse Gueye hawezi kutoa hata kinachokaribia anachokitoa Libasse Gueye.
na kabisa kabisa, ndio maana unaweza kuona
Anicet Oura namba yake anayocheza aliyoko benchi hawezi kutoa anachokitoa Anicet Oura.
Kabisa kabisa
Anayecheza nafasi ya Elie Mpanzu, ingawa kocha amekuwa anamtumia tofauti tofauti, kwamba ile nafasi ya force number 9 ambayo anatumika kama mshambuliaji bado Dumbia hawezi kukitoa anachokitoa Elie Mpanzu.
kabisa kabisa, ndio maana kama nilivyokuambia awali, unapoangalia kikosi cha first 11 cha Simba na kilichokopo nje ni tofauti. Angalia kama ulivyosema kwa Mpanzu, angalia Doumbia. Doumbia bado ni mchezaji ambaye kashindwa kucompete nafasi ya Mpanzu. Unaweza kuona hata Libasse Gueye Oura, hawa sasa ni wameenda kutengeneza safu bora ya ushambuliaji kwenye creativity bado wanatengeneza. Kwa hiyo so far kwangu mimi Simba tunakosa wachezaji ambao wanaenda kuwa challenge moja kwa moja ile first 11. Unaweza kuona sasa hapa inamgea ugumu huyu kocha wetu Steven Barker. Unaweza kumuona ni kocha ambaye kwa mbinu yake ya mfumo wake anaotumia wa 4-3-3 huu bwana una mfavor yeye kutokana na wachezaji aliokuwa nao, na anashindwa kubadilisha mfumo kutokana hana wachezaji ambao wanaweza kubadilisha mfumo. Unaweza kuona ili uweze kubadilisha mfumo lazima uwe na wachezaji wengi ambao wanaweza kukupatia mfumo fulani. Aidha utaamua kucheza 4-4-2, uwe na wachezaji ambao wanaweza kupiga pasi. Kwangu mimi Kagoma ni mchezaji ambaye ni mchezaji wa kawaida. Kuna baadhi ya mashabiki wanaweza wasinielewe hapa. Nasema ni kwa nini Kagoma ni mchezaji wa kawaida. Kagoma kwenye kukaba anaweza kakaba, lakini bado hana ufanisi mkubwa wa kupiga pasi za kwenda mbele. Unaweza kuona Kagoma mfumo anaocheza Steven Barker 4-3-3 huu unamfanya ashindwe kufiti kwenye ule mfumo, Mimi nimpongeze kocha Steven Barker kwa kuamua kubadilika, kumweka nani? Ujabal. Huyu Jabal ana uwezo mkubwa wa kupiga pasi za mbele, kuvusha timu kwamba kutoa kwenye ulinzi kuipeleka mbele, ambapo huyu Kagoma hawezi kufanya anachokifanya nani? Jabal. Na juzi nimemuona kwenye namba 6 huyu Steven Barker ameendelea kumpanga Neo Maema.
Nikikuuliza swali fupi tu, kwa nini kuna mechi ya Singida kocha alianza na hakuanza na kiungo mkabaji asilia? Nimeona kuna eneo la kiungo alikuwepo Clatous Chama, alikuwepo Morris Abraham na Neo Maema. Kiuhalisia ama kiasilia, maana kuna uhalisia na kuna asilia. Kiasilia wale asili yao Neo Maema sio kiungo mkabaji, Clatous Chama hakabi, Morris Abraham sio namba 6 ama sio mkabaji vile vile. Kwa nini kocha alianza na wachezaji wale kwenye eneo la kiungo?
Swali zuri kabisa hilo. Kwanza kabisa kocha Steven Barker aliangalia kikosi cha Singida akasema kwamba hawa Singida aliwadharau, akaona kwamba hawana uwezo wa kwenda kutu challenge moja kwa moja. Unaweza kuona ndio maana alianza na namba 6 Neo Maema. Unaweza kuona Neo Maema ni mchezaji bora anapoenda kushambulia, lakini hana uwezo wa kukaba.
Kwamba timu ikiwa inashambuliwa imepoteza mpira, usimtegemee kumwona Neo Maema kwamba ataifanya hiyo kazi ya kukaba.
Neo Maema hana uwezo wa kukaba, Chama hana uwezo wa kukaba. Unaweza kuona hawa wachezaji wote kulikuwa hakuna namba 6 ambaye wa kwenda kuituliza timu. Na kocha Steven Barker alifanya vile kwa sababu aliangalia Singida, akaona shape yake ya kiungo ni shape laini, kwamba haiwezi ikatuliza maswali ama ikatupelekea ikatuplace kwamba tusiweze kujibu. Ndio maana aliweza kuanza na Neo Maema namba 6. Na hii ina faida kwa sababu aliona kwamba kwenye kupishana tutaweza kuwazidi. Unaweza kuona Neo Maema ana uwezo mkubwa wa kupiga pasi za mbele, lakini hana uwezo wa kukaba. Uchama unazomuona naye anapiga pasi za mbele, unaweza kuona hata yule alivyocheza ili Mpanzu kwenye force number 9 bado ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kutengeneza. Kwa hiyo kwenye mechi ya Singida huyu kocha Steven Barker alitaka wachezaji ambao wanaweza kushambulia zaidi. Aliwajua kwamba hawa Singida lazima hawatakuwa na uwezo wa kuweza kutuchallenge kwenye kiungo. Usitegemee ukaona kwamba Steven Barker atacheza vile kama atacheza na Yanga ama atacheza na timu ambayo hanaamini kwamba inaweza kuenda kumplace kwa nguvu.
Kimataifa huwezi kumuona Neo Maema anacheza namba 6. Huwezi kumuona mechi ya Yanga Neo Maema anacheza namba 6. Alicheza na Singida kwa nini? Aliona kwamba Singida haiwezi kumchallenge moja kwa moja kwenye kiungo. Na hii sasa imetoa faida kwa sababu unaambiwa unapocheza na timu ambayo unaimudu kwamba haina uwezo wa kupishana na wewe, kwamba wewe individual player na wachezaji bora, haina hoja ya kumweka namba 6 pasi ambaye hana uwezo mkubwa wa kushambulia. Mweke namba 6 ambaye ana uwezo wa kupiga pasi za mbele.
Kwa hiyo ndio maana pamoja na kwamba Yusuf Kagoma na majeraha, alafu Kevin Nashon alikuwepo, kocha akaona hakuna sababu ya kumchezesha Kevin Nashon, akaamua kumchezesha Neo Maema kwa sababu alikuwa na uwezo mkubwa wa kuipandisha timu wakati mkiwa na mpira mnaenda kushambulia.
Kabisa na mimi nategemea kumuona huyu Steven Barker hatawapumzisha huyu Kagoma. Kwanza kwangu mimi Kagoma ni mchezaji wa kawaida sana ndani ya timu yetu. Kuna baadhi ya mashabiki wanaweza wasinielewe, lakini Kagoma unamwangalia anakupa faida kwenye kukaba, lakini Kagoma unapompelekea pressure ama unapoenda kumwataki kwa nguvu, Kagoma kwanza anapoteza kujiamini, anapoteza mipira na Kagoma ana back pass nyingi. Kwa timu hizi za kawaida za daraja la kati, huyu Steven Barker tutegemee kumuona atacheza aidha na Jabal ama ataendelea kumtumia Neo Maema namba 6. Kwa nini? Kwamba hatuna sababu ya kukaba wakati ikiwa hizi timu tunaimudu. Kwa hiyo lazima niweke mchezaji ambaye anaweza akapiga pasi za mbele kulainisha na kuweza kuvunja, kusaidiana na nani na hivi viungo kwenye creativity. Kwa hiyo mimi namuelewa kwa nini Steven Barker, kwa nini anamwacha nani? Anamwacha Kagoma na anamwacha Kevin Nasho kwa sababu anaona anacheza na timu za kawaida.
Bana, kocha Manqoba Mngqithi ameibadilisha Yanga.
Kabisa kabisa.
Yaani kwamba tunaweza tukasema huyu kocha ameibadilisha Yanga.
Huyu kocha kuna baadhi ya watu huwa walimbeza sana kocha, lakini kwangu mimi nilikuwa naambia kila siku ni kocha bora. Kwa nini? Unaweza kuona mpaka sasa hivi huwezi kujua auto play ya Yanga inacheza vipi, kwa sababu Yanga wanacheza, unaweza kuona kocha anabadilika kimbinu almost kwenye mechi moja anacheza mbinu mbili au hata tatu. Kwa nini? Unaweza kuona anaweza akatumia winga, anaweza akatumia katikati, anapiga pasi fupi, pasi ndefu. Unaweza kuona winga. Kuna msimu uliopita Yanga hawakutumia winga kwa ufanisi, walikuwa hawana mawinga pase, japo kuna walikuwa wanacheza Pacome na Maxi, lakini bado winga wao walikuwa wanaingia ndani. Lakini sasa hivi ndio maana nakwambia Manqoba ni kocha wa kipekee kwa sababu kashaonyesha mbinu almost 3 mpaka 4 mpaka sasa hivi. Unaweza kuona Yanga anatumia pembeni huyu Zakwani na huyu Zakwani na Kangwanda. Hawa wanatumika kuwafungua hawa mabeki endapo watapoenda kuweka ukuta mgumu. Wanawafungua, wanatengeneza nafasi katikati. Sasa Mudathir Yahya ama Upita Shalulile, hizi nafasi wanaweza kuzitumia kuwa magoli. Na ndio maana nasema huyu Manqoba ni kocha bora. Kwa nini? Unaweza kuona kwamba ana uwezo mkubwa wa kubadilika kimbinu. Ni kocha ambaye mpaka sasa hivi huwezi kujua anatumia mbinu gani.
Swali langu la mwisho, unaiona nafasi ya Aziz Ki ndani ya Yanga hii na ambayo inatengenezwa na huyu South Africa bwana Manqoba Mngqithi?
Kabisa kabisa.
Nafasi ya Aziz Ki, yani kwamba mfumo anaotumia unaona Aziz Ki akipata nafasi
Kwanza hebu ambie watazamaji wote. Kwanza Yanga haijajulikana inacheza mfumo gani.
bado haijajulikana.
Haijajulikana mpaka huyu Aziz Ki atakapokuja. Kwa nini? Unapozungumzia mifumo yote hii, kuna wachezaji wawili ndio wanaosababisha mifumo ibadilike.
Maka juzi kuna mchambuzi mmoja nilimsikia anasema ukiangalia ile kombo ya Max Nzengeli, Duke Abuya pamoja na Mudathir Yahya, unajaribu kuangalia Aziz atacheza wapi?
Na ndio maana kama anavyokuambia, unapoangalia hii mifumo yote inayokutajia 4-2-3-1, 4-5-1, mifumo yote 4-4-2, hii inawategemea wachezaji wawili. Inamtegemea namba 6 na namba 10. Hawa ndo wanaobadilisha hii mifumo. Ukiwa hauna namba 6 bora, hauna namba 10 bora, huwezi ukabadilika kimbinu na kimfumo. Unaweza kuona namba, yani Yanga wana struggle kwenye namba 10. Hakuna shabiki hata wachambuzi wenyewe. Hakuna mchambuzi ambaye anaweza kuambia Yanga wamekamilika kwenye namba 10.
No, of course hakuna Yanga bado hawana kiungo mshambuliaji kwenye eneo la namba, kiungo mshambuliaji kwenye eneo la tuseme kiungo mshambuliaji namba 10.
Sasa huyo namba 10 ambaye atakayekuja Aziz Ki, Aziz Ki atapoanza kucheza ndio sasa yeye ataamua sasa Yanga inacheza vipi. Sababu sasa hivi ukiambiwa Yanga inacheza vipi huwezi kujua. Yanga kuna muda fulani wanatokea pembeni, kuna muda fulani wanacheza 4-4-2, kuna muda fulani
Na tumeona mara nyingi wamekuwa wanatengeneza nafasi nyingi za kushambulia kutokea pembeni.
kabisa kabisa. Lakini atapokuja Stephane Aziz Ki, sasa hapo ndio watu wengi watajua Yanga wanacheza vipi, kwa sababu Aziz Ki hatapokuwa pale, hata malalamiko kwamba Shalulile afungi, Shetuli afungi. Sasa yale malalamiko yatapungua. Kwa nini? Huyu Aziz Ki sasa hata ana uwezo mkubwa wa kupiga pasi za hatari. Yeye ndo ataamua sasa tucheze 4-4-2 kwa sababu yeye ndo kama mtawala pale kwenye creativity, kwenye playmaker. Yeye ndo ataenda kuongoza moja kwa moja kwenye nafasi ya utengenezaji wa mabao. Na sasa tutegemee Shalulile ataenda kufunga magoli mingi. Kwa nini? Kwa sababu yupo mchezaji ambaye anaweza akapiga pasi za hatari. Aziz Ki kwenye hadhi namba 10 ni mchezaji bora kumfananisha mchezaji yoyote. Yaani Aziz Ki ni bora kuliko hata Neo Maema au Chama, hata Faisal. Ndio maana nakwambia ili Yanga waweze kujua wanacheza autoplay yake, tumsubiri Aziz Ki aje. Kwa sasa hivi Yanga huyu Manqoba hatabadilika kimbinu. Si ajabu leo Manqoba akacheza 4-3-3 kwa sababu na imani kwamba hawa JKT, kwa sababu unaweza kuona mechi ya kwanza wamefungwa 1-0 na TRA. Wakacheza mechi ya pili wakafungwa 2-0 na Polisi. Hawa kivyovyote leo watakuja kuzuia, watakuja na mfumo wa 4-5-1 au 4-4-2. Wakienda kushambulia watakuja na 4-2-3-1, wataweka double pivot. Wataenda kushambulia na double pivot, wakirudi wataufinya uwanja, wataweka mistari miwili ambayo ni kwenye katikati na mabeki. Wataufinya uwanja ili mradi kuwazuia Yanga ili wasiweze kuwazuru. Na Yanga kivyovyote lazima watatumia 4-4-3-3 kwa sababu naambiwa timu inapopaki basi tumia pembeni. Unaweza kuona faida ambayo ya Manqoba, wachezaji walikuwa nao Albert Kangwanda na Zorani wana uwezo mkubwa wa kuwafungua hawa mabeki. Unaweza kuona huyu Zakwani sasa na huyu Kangwanda ataenda kuwafungua, kwenda kuwalazimisha hawa mabeki wafanye makosa katikati ili nafasi Mudasi na Shaulile akafunga. Lakini kwangu mimi, ili tujue kwamba Yanga inacheza staili gani, tuje tumuone Aziz Ki. Aziz Ki atapokuja ndani ya Yanga tutajua sasa Yanga wanatumia mfumo gani wa kushambulia.
Yanga Afrika bana wameendelea kuonyesha moto, lakini kabla ya kuja kuwatazama Yanga Afrika moto wao ambao wameendelea kuonyesha na wanaonekana kuja kuwa ni timu ambayo wanajenga kikosi tishio, hasa kocha mkuu wa kikosi cha Yanga bwana Mandopa Mngqithi. Miongoni mwa vitu ambavyo mimi binafsi naweza nikamsifu, mimi kama mimi kocha Yanga, kitu pekee ambacho naweza nikamsifu ni naweza nikasema ule utaratibu mpya ambao amekuja nao kwenye ligi ya Tanzania, kwa maana ya kwamba amekuwa ni kocha ambaye anatuonyesha ule usemi wa kwamba football ama mpira ni mchezo wa wazi. Kwa hiyo wewe kama utaficha mbinu zako, kama utazionyesha, football ni mchezo wa kiwanjani. Umeelewa? Kocha ameonekana kuwa muwazi, kama ni wapinzani anawachambua, anawataja mpaka majina, lakini yeye hakuelezi atakachokufanya, ila anakueleza kabisa kila kitu. Kwa hiyo utajua mwenyewe utakwenda kukabiliana naye vipi huyu kocha. Sasa tutakuja kumwangazia huyu kocha, lakini nataka tuje tuangalie kadi tatu za Simba kwenye mechi tatu. Tunaona hayupo Duchu, hayupo Anthony Mligo, hayupo mtu kama Ibrahim Jabali. Ingawa Jabali mwenyewe aliandika kupitia Insta story yake, alieleza kwamba hakuna alisema hakuna kisingizio, anawajibika kwa kilichotokea, manake hakuonewa. Mchezo ya Simba na Singida ulikuwa na matokeo fulani hivi ambayo yalionekana kama yana ukakasi. Tuanze na tukio la penalty
Ile penalty iliyopewa
ambayo Simba alipewa, kwa sababu mpaka imechambuliwa, maana yake ilikuwa ni penalty, ni tukio lenye utata. Kwa upande wako unazungumziaje?
Ile bwana, unaweza kuona kuna tulimuona Clatous Chota Chama anamshinikiza refarii kwamba ni yani kwamba ameshika. Sasa kuna
Kuna ishara Chama alikuwa anaonyesha kwamba mpira umeshikwa mkono, kuna mchezaji wa Singida akashika.
sasa mara tukaona anasema kwamba yule alisukuma. Kwangu mimi ile haikustahili kuwa penalty, kwa sababu unaweza kuona hata marejeo yenyewe ya video support tuliona kwamba hakuna contact yoyote ambayo ilisababisha iwe penalty. Ni refarii tuweze sijui alitumia kigezo gani kutupa ile penalty, lakini kwangu mimi hili haikuwa penalty, kwa sababu unaweza kuona kama kushika hamna mtu alioshika kwenye box, kama kuna contact hamna contact yote. Kwa hiyo ndio maana nasema refarii sijui alitumia kigezo gani kuweza kutupa ile penalty. Kwangu mimi mechi ile refarii ndo aliharibu ule mchezo.
Nimeona uchambuzi wa Hans Raphael. Ni mchambuzi ambaye anajulikana kwenye mpira wetu wa Bongo kwa wanaofuatilia soka. Yeye aliandika baada ya game, aliandika akasema kwa kwake ile sio penalty, akasema kwa sababu mchezo wa mpira ni mchezo ambao una contact. Yani lazima mtagusana. Kuna contact ni kweli, Hans amesema ni kweli kuna contact ilitokea baina ya wachezaji wa Singida, mchezaji wa Singida na Ismail Toure ambaye ni beki wa Simba Sports. Lakini Nyepesi sana, haiwezi kuwa tukio la penalty. Na Ismail Tule alimuadaa mwamuzi kwa sababu alitambua yuko kwenye box, kitendo cha kuguswa akaenda chini, na mwamuzi tayari alikuwa na tempa. Wachezaji wa Singida, wachezaji wa Simba walishakuja kumfuata pale na vitu kama hivi, kuna vitu kama vingi, hata alivyokwenda kwenye video support kwamba hakupoteza muda, na yeye kwa sababu alishaonyesha kwamba ni tuta, hata alipokwenda kwenye video support hakubadilisha uamuzi wake moja kwa moja, kwake hili ilikuwa ni tuta.
Ile kama nilivyokuambia awali, yani kwangu yani hakustahili refa kuweka penalty. Unaweza kuona kama ulivyosema hakuna contact ya moja kwa moja kuonyesha ile ni penalty. Na mchezo ule sijui kwa nini refa alitoa maamuzi kama hayo. Unaweza kuona tactical kimbinu bado Simba tulidominate vizuri ule mchezo. Unaweza kuona Singida hawakutuheshimu, walijitahidi kutaka kupishana na sisi. Unaweza kuona mfumo uliocheza Singida na sisi ulikopo unaendana. Wote tulicheza 4-3-3. Ni mchezo ambao ulikopo wako wazi zaidi, waliamini kwamba wanaweza kuja kupishana sisi. Na individual player Simba tulikuwa na wachezaji wazuri. Unaweza kuona tuna Chama, kuna Libasse, Ura, wote hawa wana uwezo wa kutengeneza nafasi. Sasa Singida alifeli wapi kwenye ule mchezo? Unaweza kuona unapocheza na timu ambayo imekuzidi individual player, hususan katika timu yetu ambapo kuna wachezaji ambao wana direct football ambao wanaweza kushambulia moja kwa moja. Angecheza mfumo wa 4 wa 4-4-2 hata 4-5-1, huu ungeweka ugumu kwenye hususan katika hawa mawinga wa Simba kuweza kuwafungua. Lakini jinsi walivyocheza Singida, aliamua kupishana na Simba, aliamini kwamba anamweza kuweza kumfunga. Unaweza kuona Simba kwa individual player bado wachezaji bora, na ndio maana nakwambia Singida kupoteza ule mchezo atajilaumu yeye mwenyewe. Unaweza kuona kuna muda fulani alibadilika, akajaribu kucheza 4-4-2, tayari alikuwa kashafungwa goli la pili. Japo kwangu mimi lile goli halikuwa goli halali, lakini ili Singida angeweza kupata chochote kwenye ule mchezo, angewaheshimu Simba na kuweza kupaki basi, ingemsaidia ili Simba kwenye, yani kwamba angekea ugumu Simba kwenye kuwafungua, lakini kwa jinsi alivyocheza aliamua mwenyewe kufungwa.
Tukio la Anthony Mligo kwa upande wako ilikuwa ni kadi sahihi ama alistahili kadi nyekundu Anthony Mligo?
Ile Mligo ni alistahili kabisa kwa kupewa kadi nyekundu. Unajua kuna baadhi ya mashabiki huwa wanatumia ushabiki wao kuelezea mchezo wetu wa mpira wa miguu. Unaweza kuona unapozungumzia timu yetu itakutana mashindano ya CAF Champions League. Kuna kipindi fulani tulicheza na Berkane finali, yule Kagoma alipewa kadi nyekundu kama ile. Unapocheza mashindano ya CAF Champions League, unapocheza kadi ambayo kuhatarisha usalama mwenzako, hususan faulu ya nyuma, mchezaji ambaye unapomkata kwa nyuma kwamba anaenda kuataki, wewe ukamkata moja kwa moja, hususan kwamba faulu ile tuseme kwamba ya hatarishi, unastahili kadi nyekundu. Unaweza kuona kwangu mimi ile ni state red card. Ni state red card. Na kuna baadhi ya mashabiki wanaweza wakalalamikia huu mfumo wa VS. Mimi nitaipongeza TFF kupitia bodi ya ligi, kwa sababu unaweza kuona tutacheza mashindano ya CAF ya kimataifa ya CAF Champions League, tusipozoea hii video support itaenda kutukosti kwa aina moja au nyingine. Kwa hiyo ndio maana kama nilivyokuambia awali, mashabiki inabidi wazoee hii mifumo ili unapoenda katika mashindano ya CAF Champions League unajua kwamba sistahili kufanya makosa. Kuna makosa mengine
Kwamba wachezaji wajue kwamba ligi yetu sasa hivi inachezwa sehemu ambayo na tochi ipo,
na kabisa kabisa kabisa.
unachofanya kinaonekana.
Kuna baadhi ya wachezaji hususan hata sisi mashabiki, huu mfumo tunaweza tukaona mgumu kwetu, lakini tulipokwenda kimataifa lazima tutakutana nao na huu mfumo huwa haukopweki. Kwa hiyo mimi niipongeze TFF na bodi ya ligi kuleta video support. Hii itaenda kutukumbusha kwamba tuwe makini, hususan katika hata wachezaji wetu haya makosa wanayoyafanya wapunguze au waweze kuyaacha, ili tutapoenda kimataifa tuweze kuwa bora kabisa.